Sufuria? Sufuria zipi?
Vipi hapo kwenye sisteri?
Poa, ni aje?
Tawala tu.
Niambie.
Sema nini? Mimi na biashara yangu hii hapa masufuria, mimi nasebenza.
Masufuria? Bei gani?
Mimi bei yangu sio bei ghali wala nini, si unajua. Mimi nataka buku tatu tu.
3,000? Na masiala wewe. Mbona masufuria mazuri hivyo makubwa kupikia wali kakaangu afu na bei 3,000?
Sikiliza. Mimi mwenzako, mimi biashara zangu za used. Si unajua? Mimi nanunua used nauza used. Yaani kwamba mtu akinitumia sufuria akilishindwa, mimi naenda nalinunua, mimi naenda kusebenza.
Kaka acha masiala. Masufuria machafu kabisa unaonekana hayo masufuria ilikuwa yanapikiwa. Alafu unaniambia used maana yake nini? Umeiba hayo masufuria.
Amechukua yale makubwa yote, limebaki ile dogo.
Wewe. Usako na mpaka sufuria baba kuondoka nayo.
Ndio.
Sasa furaha lazima. Nini? Ah we. Ah we. Unasemaje? Ah. Kwa nini hao vijana kwa nini wanapanda kichwani lakini? Mambo ya shida gani? Basi nisikize mke wangu, nini nikwambie kitu. Hawa ni watoto. Bado hawawezi kutushinda kuwalea. Sijui unanielewa. Kwa hiyo cha msingi wewe niachie shughuli, nitaimaliza mwenyewe. Nitaongea naye. Na nahakikisha kwamba nitaongea naye vizuri sana na tutaelewana tu. Sawa? Wewe tulia mke wangu. Haina haja ya kusema mimi tushindwane, surudi nyumbani a a. Wewe na mimi na tumetoka mbali. Hatuwezi kushindana huku mwishoni. Si unanielewa? Ah, bwana usifanye, utaenda naye tukaongea kwanza.
Lawama kweli, lawama hiyo ndugu, lawama.
Wewe sikiliza, tuheshimiane wewe. Acha kunichalazia. Au nijui sikujui. Nitakupiga cha ukape. Haya masufuria ya kwangu nimenunua kwa hela yangu na yauza kwa hela yangu.
Kama sufuria umeiba wewe.
Ah, wewe sikiliza, tuheshimiane.
Tuheshimiane kitu gani? Yaani wewe kaka unaelekea kabisa wewe ni mwizi. Yaani muonekano wako unaelekea ni mwizi.
Acha kunichalazia noma unajua. Au nijui sikujui. Nitakupiga cha ukape afu nipe lawama mtaani afu aina hiyo. Sikiliza. Kama umeshindwa kununua biashara yangu wewe jikatae, sio lazima. Nitawatafuta ambao watu wana shida ya masufuria, mimi nitawauzia. Wewe unaonekana una shida.
Sina shida hiyo vipi? Masufuria ya wizi ndio niuzie mimi?
Eh? Wewe sikiliza, nitakupiga msufuria wa kichwa. Mimi mgeni unajua huku. Mimi nataka kutumbua utumbo mwanangu afu mimi nikatembea zangu kwa ananijua hapo. Si unajua zile. Wewe chula nini? Hayafutika hapa jikatae.
Chula mwenyewe mweu nini wewe na utakufa mwaka huu.
Eh? Oh, demo vipi huyu? Muone kwanza. Ndio maana hana akili, kumbe ana kichogo. Shamba mmoja wa kuja hujatoka bado. Mbele kwa mbele. Haya masufuria 3,000. Na masufuria 3,000.
Unajua kubalangu kama jinsi ambavyo nimekuambia. Haya masuala yanazungumzika. Na mtoto akinyea kiganja sio kulikata. Unachukua maji, unakiosha vizuri, alafu kinarudi katika ubora wake. Kwa hiyo hawa watoto haina haja hata ya kusema hivi complete nyingi, kidogo tu unaweka chini, unazungumza nao na mambo yanaenda sawa. Kwa hiyo mimi hawa nitaongea nao. Wewe hata usijali.
Sawa, nimekuelewa mume wangu, lakini nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Unaonaje hao watoto tukawafanyia dua? Maana huko walikotoka inaonekana mama amewachia radhi.
Vipi mwanangu Ndota?
Kama kahawa.
Sana usi.
Nganga.
Mwanangu wewe hapa mtaani nini mwenyeji nini mwanangu?
Oh, nisikilize. Yaani mimi sio mwenyeji tu. Yaani mimi I don't kitambo hapa kontawa yani si unajua?
Au sio? Sasa sikiliza sasa.
Mimi mwenyewe niko na biashara yangu hii hapa ya masufuria nini, ile mimi nasebenza, si unajua.
Au vipi? Sema sasa mbona machafu sasa?
Na wana madudu yanawasumbua kichwani.
Unajua kama kweli eh? Unajua wazo lako ni zuri sana. Mwanzo mimi sikufikiri kabisa hilo wazo. Hii ndio maana halisi ya kuwa na mwanamke ambaye ana akili. Sio kuwa tu na mwanamke ambaye akikaa muda wote anawaza vitu vya kipuuzi puuzi, vya kipumbavu, hakupi mawazo ambayo yana akili, mawazo yenye kujenga, hakupi chochote. Yaani kazi yake ni kuwaza upuuzi puuzi muda wote. Wewe una akili. Na ndio maana mimi ninakupenda. Siku ya kwanza nakutongoza nilikwambia wewe ni zawadi kwangu, na zawadi yenyewe ndio hii. Mwanzo nilipowaza niliwaza tupeleke madrasa. Lakini hilo wazo ni zuri zaidi. Inawezekana hawa wana madudu, inawezekana hawa wamerogwa, ama laana ya mama inawasumbua. Basi hilo limeisha. Mimi nitazungumza na Sheikh Abdallah Kisomo. Ehe, aje kuwapigia kisomo hapa tuone na kuwaje. Na mimi atakaa sawa tu. Au unasemaje wife?
Ah. Wewe usiangalie uchafu wenyewe used haya, si unajua mimi biashara yangu nafanyaga used, mimi nanunua kwa mtu used, sinunue mapya afu mimi ndo nasebenza kwa bei rahisi.
Au sio? Wa baridi sasa hapo wenyewe ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Ah, mwenyewe mimi ndio maana kama bei rahisi, mimi 300 tu.
Ah, mitatu hapo sio kweli. Ukiangalia hapo masufuria yenyewe machafu hapo, mtu anunue sabuni, si unajua zile. Wewe sema unataka shilingi ngapi?
Sema baridi buku mbili hiyo hiyo kutokana na vipi mwenyewe kwanza mimi na rosto. Unajua? Hapa jana nipate skanka la buku, nipate ndombo za buku, unajua? Akili zangu zikae sawa na karibia siku mbili sijapata kitu, yani sijamoka. Ah, mimi nakaa ndani tu kama karantini, maisha kweli sio kweli.
Ah, au vipi? Una rosto.
Kama unavyoona hapo.
Ah, sema safi. Kama una rosto tuondoke hapo wenyewe kwa mwanangu tu pale kati.
Ah, sio kama hivyo babu. Mimi nipate kwanza 2000 yenyewe kwanza nitie mfukoni nikanunue mwenyewe ndomo, si unajua angalau nitoe nuksi, unajua mimi nimekaa zangu ndani sijashika hata shilingi 100. Angalau nikitia buku mbili nikitia mfukoni kidogo na kwa nuksi nimezitoa toa ile nianze kupata mavumba kama unavyojua.
Baridi tuondoke.
Ubabe tu.
Ni kweli kabisa, maana huyu kama huyu wa kiume anavuta masigara, kwa hiyo inaonekana bado yapo kichwani.
Sawa mke wangu, basi usijali. Wala usipande kisukari, usiwe na hasira. Wazo la kusema tuachane na kuachaje mimi eh? Choo yangu mie hiyo. Sawa. Sasa kuhusu kula inakuwaje? Okay, usijali. Kwa sababu tayari huyu kashazingua na wewe ushaka katika mudi mbaya. Leo sitaki kula vyakula vya ajabu. Sitaki ule ugali. Mimi nitegemea jioni nikirudi hapa basi nitakula wali. Kumbe masuala ya wali ya sufuria limeondoka. Subiri nikwambie kitu. Nakaa hapa kidogo. Twende zetu hotelini tukale.
Sawa na wifi.
Tutampa hata 1500 ataenda chukua chips atakula. Sisi tuende zetu tukapate kitu kizuri, nafikiri mkaango utatufaa zaidi.
Sawa, nashukuru mume wangu.
Haya basi, jiandae tuondoke.
Kama
Ah, sister. Sasa hizi.
Salama.
Ah, mimi leo sijaja kula. Kutoka na mchana nilikwambia nakuja kula, lakini mimi nishakinda kwa wanangu huko, unajua? Sema sasa mimi hapa nimekuletea biashara hii hapa hii.
Shilingi ngapi?
Ah, hizi hatuna bei. Hizi hapa tukinde buku 5 tu.
Kukutana?
Buku 5 tu inatosha.
Nyie siweza kuuza 5,000 mmezitoa wapi? Maana sufuria mnadani moja 10,000 15,000.
Ah, sikiliza sister. Mimi nimekutana na mwanangu huyo hapa. Anafanya biashara ya masufuria used. Kwa ndio maana sisi tunauza bei rahisi tu 5,000. Wewe chukua, pikia maubwabwa. Piga hela zako.
Na mjapitia sehemu ya masufuria, maana haiwezekani sufuria mkauza bei rahisi kama hivyo.
Ah, mna mimi sijapitia. Mimi harakati zangu ndo kama unavyoona, ni unajua. Mimi nachukua masufuria used sometime moja napata bati, si unajua na kuna ile nganganga ile zimekaza, si unajua bado mpya mpya nini ile. Mimi naenda kusebenza kwa bei rahisi. Kwa hiyo sio wazo, mimi sio mwizi bwana sister.
Sikiliza, sikiliza.
Hapo wenyewe tusiongee sana. Hizi biashara zinajieleza, si unajua? Sikiliza sister. Unjoka mitano hiyo hapo.
Mke wangu.
Sufuria za ubwabwa.
Si sufuria za kupikia ubwabwa zile. Ah, kuba babake. Huyu mshenzi anijui Arafati. Arafati mimi anijui. Leo nataka nikuonyeshe usimba, subiri.
Sikiliza wewe. Wewe umesikia wewe? Nishikie.
Stop! Kadi mbili. Nimekupa mavi, nimekupa kisu. Umeshindwa kucheza, nacheza mwenyewe. Wewe mshenzi, si sufuria zangu za ubwabwa hizo. Arafati yote kwa ajili yako wewe mshenzi wewe. Nipe sufuria zangu za ubwabwa.
Oya. Mbona sielewi elewi huyo mzee anakuja na bwata hapa vipi babu?
Wewe sikiliza, mimi mwenyewe simjui wala nini. Mimi mwenyewe sielewi mazingira yenyewe anabwata bwata. Sikiliza mwanangu, sio bwana. Umesikia sister? Wewe kama vipi wewe tukinde tu boko boko sisi tujichenge, mambo yashakuwa mengi hapa.
Mke wangu, chukua sufuria zile.
Oya, mbona sielewi wewe subiri
Haina hiyo bwana. Oya
Wewe usiingilie ugomvi usiokuhusu.
kwanza.
Lawama, kweli lawama hiyo.
Oya. Mbona kama biashara yenyewe ishakuwa mavi?
Wewe Arafati, natoka pale nyumbani unaniona. Umeshindwa kuniomba buku, unakuja kuniuza sufuria zangu za shilingi 10,000 kwa shilingi 1,000 1. Hivi lakini kwa wewe mshenzi? Ah, kuba babako, unijui vizuri. Ngoja nikuonyeshe sasa. Nataka nikufundishe kwamba kweli mimi ni Mchina ama ni mzungu, nimesomea wapi? Komfu zangu si za bangi hizi. Subiri kwanza nikuonyeshe.
Au sio?
Eh!
Unataka ushari na mimi au sio?
Ndio.
Unataka kupigana na mimi?
Nakupiga Arafati.
Unayaweza au sio?
Nayaweza.
Baridi mimi nakusikilizia.
Kuba babako, nakuja.
Niko na kwako.
Oya, basi elewi, basi elewi.
Nakusikiliza.
Ngoja kwanza. Wewe hapa sasa sehemu ya ugomvi, sawa? Hapa niko na biashara yangu, mnapigania nini?
Tulia sister. Tulieni. Oya babu. Sikiliza. Ni tulieni, sikiliza. Wewe sikiliza. Oya, umesikia? Huu ugomvi wa familia. Niacheni. Tulia.
Anafanya nini?
Sister, nisikilize kwanza.
Alafu na wewe.
Wewe mzee. Wewe mzee. Wewe. Tulia babu. Wewe. Hebu sikiliza babu. Mbona?
Umesikia blaza? Hii show haijaishia hapa. Unajua zile? Tulieni.
Hem, sikiliza kwanza. Alafu na wewe nilikwambia nini kuhusu hizi biashara?
Sister.
Hakuna cha sister, nilikwambia nini kuhusu hizi kazi?
Nisikilize kwanza.
Umeona mabalaa?
Mabalaa gani?
Kapata kisu angeua hapa.
Mabalaa gani?
Sasa ni hivi. Ondokeni.
Wasema nini babu leo wazingua babu? Tumekuja kufanya biashara.
Oya, ondokeni.
Haina hiyo sister, usinipige kama hivyo unajua.
Oya, ondokeni. Ondokeni kwangu.
Mimi sala usipendi unajua.
Ondokeni ofisini kwangu.
Sina jikatano sio kama hivyo sawa, best sister yako ajiangalie.
Haya, nendeni. Wewe, beba mtu wako. Beba mtu wako maana ndio umemleta.
Sawa sawa sister, baridi baridi.
Beba mtu, nastaki kukuona tena hapa. Nenda.
Sema mwanangu nao unazingua.
Oya, nendeni.
Oa dua mwanangu, sheria.
Wasema baridi hapo. Jua umefeli babu.
Dua. Haina noma.
Toa hiyo hela.
Maana wewe tuna hela yako.
Nasema nipe hela.
Na wewe umepewa ya kwako, kila mtu kapewa hela yake.
Toa hiyo hela.
Sitaki.
Unatoa hela utoe. Toa hela nakwambia. Takuwa kweli ujue. Toa hela.
Sitaki.
Unatoa toa.
Hey! Sharamuta kubwa nyinyi. Allah,